Morning, good morning, good morning. Ni Harry Mwiti Senior Diamond Leader hapa naongea. Leo nataka nizungumzie kuhusu umuhimu wa kutumia vifaa katika biashara yako. Umuhimu wa kutumia tools. Why tools? Kwa nini tutumie vifaa? Mimi naziita silaha. Okay? Unapoanza biashara ili uweze kufanikiwa haraka na kwa speed, na lakini vile vile ili watu wako waweze kufanya vizuri sana katika biashara yako, inabidi uweze kujifunza kutumia vifaa katika biashara. Ujifunze kuwa mjumbe ila sio ujumbe. Okay? Umuhimu wa kutumia silaha. Kwanza, silaha hizi ni silaha gani? Kitu cha kwanza, silaha ni nini? Silaha ya kwanza ni magazine. This is magazine. Inaitwa The Game Changers Magazine. Kwa kutumia hii silaha unaweza kumwelimisha mtu wako biashara, lakini unapomwelimisha mtu biashara kwa kutumia hii magazine, unamtumia message kwenye akili yake kwamba hii biashara ni rahisi na mimi naweza nikaifanya vile vile. Okay? Kwa hiyo umuhimu wa kutumia silaha au tools au vifaa katika biashara ni kwamba una send message kwa yule mtu ambaye unamuelimisha kwamba biashara hii ni rahisi na mimi naweza kuifanya. Hamna kitu kirahisi kama vile kumuelezea mtu biashara kwa kutumia magazine na kwa kumuonyesha jinsi ambavyo kampuni inalipa, bidhaa zote zilizopo, watu waliofanya vizuri kwa kutumia magazine. Hiyo ni tools rahisi zaidi kutumia. Lakini vile vile kuliko kuelezea dawa, kweli utaelezea dawa, okay, au kuelezea bidhaa tulizonazo, lakini unatumia shuhuda vile vile mwishoni kumuonyesha mtu ambaye ni mteja au ni mfanyabiashara ambaye unamuelimisha kuhusu biashara au fursa ya BF Suma, anajua kwamba bidhaa zina shuhuda na shuhuda unamsikilizisha, anazisikiliza. Kwa hiyo shuhuda vile vile tulizonazo tulizozirekodi, hizi ni silaha katika biashara yako. Lakini vile vile kuna vipeperushi, okay? Kuna vipeperushi. Vipeperushi ni moja ya silaha katika biashara yako. Kuna vipeperushi vizuri kabisa vya Kiswahili ambavyo vinaelezea kila kitu kuhusu bidhaa. Uzuri kwamba kipeperushi unamwachia mtu kimoja anaenda nacho nyumbani, okay? Baada ya kumwelimisha kuhusu biashara au kumwelimisha kuhusu bidhaa, unamwachia kipeperushi. Kipeperushi kitazungumza badala ya wewe. Kwa hiyo faida nyingine ya kutumia silaha au vifaa katika biashara ni kwamba vifaa vinazungumza badala ya wewe. Lakini vile vile vifaa vinakupa vina save time, vina save time. Okay, maana kwa mfano una mtu yuko mbali ukamtumia video ya biashara ambayo inaelezea BF Suma. Huyo mtu aliyepo mbali ukimtumia ile video, ile video itafanya kazi badala ya wewe. Maana yake ina save time. Kama uko busy, una watu wengi wa kuelezea biashara, kwa nini upige simu kuelezea kwa maneno? Kwa nini usitumie video maalum ya WhatsApp, unamtumia mtu ile video na anajifunza, anajua kwamba biashara ya BF Suma inafanya kazi gani. Kwa hiyo una save time wewe mwenyewe. Umenipata? Lakini kitu kingine ni kwamba unapotumia vifaa inakuwa kwako ni rahisi kufanya biashara. Okay, utumie ukomplicate maisha. Watu wengi wanafeli katika hii biashara kwa sababu anajikuta anatumia muda mwingi sana kufikiria jinsi ya kufanya hii biashara, anatumia muda mwingi sana kumwelezea mtu, anatumia muda mwingi sana kukariri vitu ili awaambie watu wengine, lakini kumbe vitu vyote viko documented tayari. Kwa kutumia vifaa kama vile kipeperushi, huna haja ya kukariri sana. Ukifanya mara nyingi kwa kutumia kipeperushi kumuelimisha mtu utafanikiwa. Ukifanya mara nyingi kwa kutumia magazine utafanikiwa. Ukitumia shuhuda zaidi kuliko kuongea maneno yako ambazo zimerekodiwa ukamsikilizishia mtu, mtu atajua kabisa hizi bidhaa zinafanya kazi. Kwa sasa vifaa gani ambavyo unatakiwa utumie? Kifaa cha kwanza ambacho unatakiwa utumie katika biashara yako, cha kwanza ni magazine. Magazine itakusaidia kabisa kuelezea mtu biashara badala ya wewe. Kifaa kingine ambacho unatakiwa utumie, kipeperushi. Okay, kipeperushi mtu unapomwelimisha kuhusu biashara, okay, anapoondoka unatakiwa uandike namba yako katika kipeperushi, umwachie kile kipeperushi. Au unapomuuzia bidhaa yoyote unatakiwa uandike namba yako katika kipeperushi na utumie, umwachie kipeperushi. Okay? Kifaa kingine ni nini? Ni ujumbe, ni shuhuda. Kuna shuhuda nyingi sana ambazo tumezirekodi. Kuna ushuhuda wa bawasiri, kuna ushuhuda wa tezi dume, kuna champion pale, mchungaji Mr. Michael Ndaki anaelezea. Okay? Kuna ushuhuda wa viungo. Okay? Viungo kuna ushuhuda pale. Maana yake pale kuna champion ambayo ni Agnes Mtete au Mama Chacha anaelezea jinsi alivyopona kwa matatizo ya viungo. Kuna shuhuda za tezi dume, nimerudia tezi dume. Kuna ushuhuda wa Femicare, okay, na kuna shuhuda nyingine za message. Mtu mgonjwa wake alimhudumia huyo mgonjwa akapona, akatuma message, inamuonyesha mtu wako kwamba kuna hii inaonyesha kwamba umeona hii bidhaa imesababisha imeponesha mtu. Vile vile kuna demonstration za bidhaa, kwa mfano Pure Well ina demonstration yake ipo kabisa, tunayo tumerekodi. Unamuonyesha mtu jinsi ambavyo inafanya kazi kuliko kueleza maneno yako binafsi. Lakini kingine, silaha nyingine ni The Game Changers Academy. Okay, kule kuna training nyingi ambazo zinaendelea. Kuna YouTube channel inaitwa The Game Changers Academy.
Ambayo kuna training nyingi zinaendelea kule. Hizo training ambazo zimerekodiwa tayari, hizo ni silaha tosha kwa sababu bidhaa zote zimerekodiwa tayari. Okay? Shuhuda zote zimerekodiwa na ziko The Game Changers Academy. Unaweza kumtumia mtu akajifunza yeye mwenyewe, akajua jinsi ya kufanya, akajua jinsi ya kupiga simu, akajua jinsi ya kuelimisha watu na kadhalika. Umenikapata? Kwa hiyo nyingine, silaha nyingine ambayo unatakiwa uitumie katika biashara yako au tool nyingine ni seminar. Okay, tuna seminar kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna seminar zinafanyika kila wiki zinafanyika seminar. Lakini vile kuna semina ambazo zinafanyika za mwisho wa mwezi. Kwa mfano tuna semina kubwa ambayo inaitwa The Game Changers Super Sunday. Hiyo ni event ambayo ukimchukua mtu wako hata kama yuko Morogoro au yuko mkoa mwingine, mwisho wa mwezi akaja katika ile semina atabadilisha mtazamo wake. Lakini inawezekana mtu wako umemwelimisha kuhusu biashara hajaelewa sana. Ukimuita kwenye semina kama hii, anakuja, anajifunza, anajielimisha, anapata thamani, anaona ukubwa wa biashara. Umeona? Kwa hiyo kuna silaha nyingi za kutumia, lakini vile kuna silaha nyingine ambayo ni muhimu sana katika biashara yako au kifaa. Kumbuka unapomfanyia mtu presentation mmoja, huyu mtu anatakiwa akupe watu wengine ambao hao watu watakuwa ni wafanyabiashara au watakao kuwa wateja wako. Kuna message maalum ambayo unamtumia, anawatumia watu wake, hapo anakupa zile namba. Ile message lengo lake ni kukutambulisha wewe kwa wale watu. Umenipata? Message ya bidhaa inasema hivi: umemwelimisha mtu kuhusu biashara, anakupa watu 10 ambao wana matatizo ya bawasiri, tezi dume, nguvu za kiume, wana matatizo ya China fungus sugu, hawapati watoto, wanaume ambao wana matatizo ya kutopata uzazi, matatizo ya hormone imbalance au kuvurugika kwa hormone. Anatuma message kwa wale watu, unamtumia message kwa wale watu, anakutambulisha wewe. Message inasema hivi: habari, natumaini kwema. Kuna rafiki yangu anaitwa fulani, amenielimisha kuhusu bidhaa nzuri sana kutoka Marekani ambazo zimetatua matatizo mengi ya watu. Nimeomba akupigie simu, naomba umsikilize, huenda na wewe zitakufaa. Sasa maana yake ukimtumia ile message yule mtu atawaforwardia watu wake ambao wana matatizo hayo. Wewe unaweza ukawapigia wale simu na ukawaelimisha. Kwa hiyo ile message vile vile ni silaha au ni kifaa ambacho kitakusaidia kufanya biashara yako vizuri, au ni nyenzo nikisema hivi. Lakini kuna message nyingine ya biashara. Unapomwelimisha mtu biashara akaielewa, unamuomba watu ambao unamuuliza, je, unapenda kuniconnect na watu wengine ambao wanapenda kujiongezea 100,000 mpaka 200,000 au 500,000 mpaka 1,000,000 kwa wiki kupitia biashara? Okay, unapenda kujiongezea kipato cha ziada? Anasema ndio. Unamtumia message inasema hivi: habari, natumaini kwema. Kuna rafiki yangu anaitwa fulani, wewe ndio unaweka jina lako, amenielimisha kuhusu biashara ambayo unaweza kufanya katika muda wako wa ziada na ukajiongezea kipato bila kuathiri shughuli zako. Nimeomba akupigie simu, naomba akuelimishe, huenda ikakufaa. Ukimforwardia ile message, yeye akiwaforwardia watu wake, hapo akupa namba zao, wewe unaweza ukawapigia wale watu ukawaita ukawaelimisha kwa kutumia vifaa kama nilivyokufundisha. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kutumia tools. Tools au vifaa au silaha katika biashara yako ni nyenzo ambayo inakusaidia kufanya biashara yako vizuri. Inakusaidia kufanya biashara yako bila kupoteza muda na kupeleka ujumbe kwa mtu sahihi, kwa sababu vitu ambavyo vimerekodiwa tayari, vitu ambavyo vimeandikwa tayari, hivyo vitu vinaongea vizuri kuliko maneno yako wewe. Lakini vile vile unatengeneza mazingira kwamba yule mtu wako aifanye biashara hii kirahisi zaidi, kwa sababu anaona kabisa kwamba wewe mwenyewe hujakariri sana mambo, unamuelezea kirahisi kwa kutumia vifaa ambavyo vipo tayari. Kwa hiyo hakikisha wewe una magazine inaitwa The Game Changers Magazine. Hakikisha hii ni silaha au ni nyenzo ambayo inakusaidia kufanya biashara yako vizuri. Hakikisha una vipeperushi vizuri kabisa vya Kiswahili hivi hapa vinaelezea bidhaa moja moja. Hivi ni silaha ambayo itakusaidia kufanya biashara yako vizuri na ni nyenzo. Hakikisha una shuhuda. Okay, kwenye simu yako zipo shuhuda. Mtu wako ukimwelimisha biashara au bidhaa, msikilizishie shuhuda. Mtu anaamini zaidi anapoona shuhuda za watu wengine wamepona, watu wengine wanasema wamepona. Kwa hiyo tumia hizo shuhuda kwa sababu zitakusaidia kufanya biashara vizuri, hutotumia maneno mengi. Tumia video za presentation ambazo zimerekodiwa tayari, zinaelezea BF Suma ni nini na zinafanya kazi gani. Hizo video zitakusaidia wewe kuwaelimisha watu wako ukiwa umerelax bila kupoteza muda, kwa sababu zimesharekodiwa, zinaelezea, zinaonyesha kuna TFDA pale, zinaonyesha kila kitu. Kwa hiyo utajikuta mtu wako anaona taarifa sahihi na ambayo inamuelezea biashara inavyoeleweka. Lakini vile vile mtu wako anapoanza biashara, tumia training za The Game Changers Academy. Ingia kule, kuna training zote ziko pale, jinsi ya kumwanzisha mtu biashara, jinsi ya kupiga simu, jinsi ya kushirikisha watu wa mbali. Umeona? Kila kitu kipo pale. Okay, maadui wanne katika biashara yako. Hizo ni training ambazo zinaendelea kila siku. Misingi minane ya biashara. Okay? Kwa hiyo hakikisha unamfuatia zile training, anasikiliza. Okay, akisikiliza zile training ataona picha kubwa kuliko kutumia maneno yako. Okay? Kamwe usiwe ujumbe, wewe kuwa mjumbe, kwa sababu kuna vitu tayari vimesharekodiwa ambavyo vinaelimisha kuhusu biashara. Okay? Asante sana biashara, naamini umenielewa na umepata thamani. Kutumia tools au kutumia silaha ni kitu cha muhimu sana.
Tunapokuwa katika The Game Changers Super Sunday, tunafundisha kila siku jinsi ambavyo umuhimu wa kutumia silaha katika biashara yako. Bila shaka silaha umezijua na nyenzo umezijua katika biashara yako. Asante sana, ni mimi Harry Mwijage, Senior Diamond Leader. Okay? Hakikisha una subscribe katika The Game Changers Academy, unapata zile training, unawatumia watu wako hizo training ili uweze kuduplicate kwenda kwa speed. Inatakiwa ujifunze kutumia silaha au kutumia nyenzo au kutumia vifaa katika biashara kuwaelezea watu wako biashara na kuongezea imani watu wako. Asante sana The Game Changers Team. Ushindi ni jadi yetu. The Game Changers Team, ushindi ni jadi yetu. Asante sana, ni Harry Mwijage.